Mchezo wa FA baina ya Simba dhidi ya Stand United, binafsi naweza kusema kwamba haukuwa mchezo mzuri kiujumla kutokana na namna ambavyo timu zote mbili zimecheza, hasa upande wa Simba ndio timu ambayo nimeona kwamba haikuwa na kiwango kizuri zaidi kutokana na pengine tumeona mwalimu amefanya badiliko kwenye kikosi. Ukiangalia wachezaji zaidi ya 10, tuseme ni wachezaji 10 ambao walianza kwenye mchezo wa leo wamekuwa hawapati nafasi mara kadhaa kwenye michezo ambayo imepita. Ukiangalia, ukiacha Meddie Kagere pekee ambaye alicheza kwenye mchezo wa mwisho, mchezo dhidi ya Biashara United, wengine wote ni wachezaji ambao mara kadhaa tumeona wanatokea sababu au sometime hawachezi kabisa. Lakini yote kwa yote, kitu chengine ambacho naweza nikakisema ni kwamba wachezaji wa Simba walipaswa kufahamu, baadhi ambao niliona kwamba hawakuwa kwenye performance nzuri, walipaswa kufahamu kwamba wanacheza kwenye timu ambayo ina ushindani mkubwa sana wa namba. Hivyo basi inapoonekana mwalimu anakuamini, anakupa nafasi, ni sehemu yako wewe mchezaji kuweza kumuonesha mwalimu kwamba anapokuweka nje kuna kitu ambacho anakikosa kutoka kwako. Lakini kama mwalimu anakupa nafasi bila kujalisha kwamba hauchezi muda mrefu, unahitajika utoe kila toni la jasho yako ili kuweza kumfurahisha mwalimu. Lakini kama unacheza chini ya kiwango, ni sehemu ambayo mwalimu anaweza akaamini kwamba kukuweka nje anakuwa yupo sahihi. Lakini kiujumla, namna ambavyo timu zimecheza, ukiangalia kwanza eneo ambalo Simba wanalitegemea zaidi kupata matokeo ni eneo la midfield. Ukiangalia midfield ya leo ambayo ilianza kuanzia kwa Gerson Fraga Vieira, hakuwa na ubora mkubwa, hakuwa na uwepesi, hakuweza kuilinda back four yake. Mara kadhaa wachezaji wa Stand United waliweza kumpita kirahisi. Na namba 6 inapopwaya, ukiangalia defense ya Simba, Kennedy Juma, Tyron Santos hawana kasi kubwa. It means kwamba kila mipira inapokuja kisha mipira ikawafikia wao kirahisi, ni sehemu ambayo kama Stand United wangekuwa na umakini wa kuweza kuzimalizia nafasi, Simba angeweza kupoteza mchezo ndani ya dakika 90. Lakini kitu cha pekee ni kwamba Stand United hawakuwa na ubora kuweza kuzimalizia nafasi ambazo walikuwa wanazipata. Lakini kitu kingine ni kwamba Stand United niliona wanaendeleza na utamaduni ule ule wa michuano FA, kwa maana kwamba michuano FA timu ndogo zinapocheza na timu kubwa ni sehemu ambayo wachezaji wanakuwa wanaitumia kama ni sehemu ya mauzo kwao, kwa maana kwamba wanafahamu wao wanacheza timu ndogo, wanacheza madaraja ya chini. Wanapocheza na timu kubwa, kila mchezaji anajitahidi kuweza kuonesha ubora wake kwa angalau 80% ili aweze kuzimpress timu kubwa na mwisho wa siku kuweza kumsajili. Lakini pia kiujumla ni kwamba dakika 90 za michuano ya FA ni dakika 90 ambazo timu kama timu inajua inapofanya vizuri ni sehemu ambayo inafanya wao waende kwenye hatua ambayo inafuata, lakini kama wanaharibu ndani ya dakika 90 safari yao imeishia hapo. Ndicho ambacho nimekiona kwa Stand United, na sio Stand United ambayo inakuwa inafanya hivyo. Ukiangalia hata michuano ya nje huko utakuta Manchester City pamoja na ubora wake mkubwa, lakini anapocheza na timu pengine ambayo inatoka Championship, ile timu inakuwa inaonesha upinzani mkubwa, na hata kama Manchester City anaweza anaibuka na ushindi, mchezo hau mwepesi. Lakini kitu kizuri kwa Simba ni kwamba wameweza kushinda kwenye mchezo wa leo kwa ndani ya matuta. Kama wangepoteza mchezo, naamini wange wa disappoint sana mashabiki, lakini pia ingekuwa ni sehemu ya kuweza kuingiza pressure kwenye timu. Lakini yote kwa yote, Simba wameshinda, ni kitu kizuri. Unapofanya uwekezaji mkubwa unahitaji kuiona timu inashinda mataji, unaiona timu inakuwa kwenye mashindano mbalimbali ili muweze kuingiza pesa zaidi. Timu inapoingiza I mean kwamba timu inapokwenda uwanjani nyinyi mnapata viingilio na mwisho wa siku timu inafaidika kwa kwenye mazingira hayo.